Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Queen Darleen pamoja na mume wake Mr. Ishaka Mtoro. Kama ambavyo unafahamu, kulikuwa kuna story ambazo zilikuwa zikisambaa sana katika mitandao ya kijamii kwamba tayari Queen Darleen amekwisha kujifungua na ikawa haijulikani amejifungua mtoto gani, lakini ni taarifa ambazo hata sisi pia tulikuletea kupitia YouTube channel yetu na tulikuwa tumefahamishwa na watu wake wa karibu. Kumbe bwana, Queen Darleen aliamua tu kuwaingiza watu mkenge na bado hajajifungua. Kwa hiyo tukaona si mbaya tuje tukuletee taarifa kamili inaendaje, na tumempata Queen Darleen mwenyewe pamoja na mume wake ambao tumezungumza nao, wamekuja kutueleza ukweli taarifa hizi zilianzia wapi mpaka kusemekana amejifungua, kumbe bado hajajifungua. Na kwa taarifa tu nikufahamishe kwamba Queen Darleen atajifungua mtoto wa kike, kwa sababu siku ya jana ameweza kufanya baby shower yake na mapambo yaliyokuwa yamepambwa pale ni ya mtoto wa kike, lakini pia wamefunguka yeye na mume wake kutufahamisha kwamba atajifungua mtoto wa kike na tayari wameshakwisha kumchagulia jina, ataitwa Balqis. Kwa hiyo ndio jina ambalo mtoto huyu ataitwa, jina fulani nzuri sana, Mama Balqis. Jamani, Queen Darleen. Tumsikilize Queen na mume wake wakitufahamisha namna ambavyo ilikuwa mpaka kusemekana amejifungua, kumbe bado hajajifungua.
Yes, ni kweli. Unajua kila kitu kinachofanyika mitandaoni sio wa ukweli, na katika kuwa sio ukweli pia kuna wengine ambao wanaomba heri kwa kitu fulani, lakini kwa jinsi vile nilivyoona, nimeona wengi sana walikuwa wakinipa hongera kwamba kwa kujifungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wananiombea heri, na mimi pia naambia nashukuru, lakini bado sijajifungua. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie, anifanyie wepesi niweze kujifungua salama salmin inshallah. Kwanza kabisa mimi mume wangu aliniambia, karudia na keki, akaniambia mke wangu imefika hii, nimekuta shika keki kwanza, nikachukua. Nikamwambia asante. Akaniambia wakati nimeingia kwenye hiyo nini hiyo restaurant wananiambia hongera sana. Mwingine anambia ehe, bora tulivyokuona, hebu tuambie mke wako eti amejifungua? Akasema bado hajajifungua, akawa anabishana na nini na nini. Mimi nikacheka tu kweli. Kesho yake asubuhi naona mitandaoni vile ndo nimejifungua na vitu kama hivyo. Lakini hiyo yote ni katika kuombeana heri. Tuna imani wanatamani kuniona nimerudi katika hali yangu ya kawaida na nina mtoto pia. Yes.
Jina anaitwa Barkis. Barkis ni kisa cha Nabii Suleimani na huyu malkia. Enzi ya zamani kulikuwa na malkia mmoja hivi ambaye alikuwa kwenye utawala wake wanaabudu jua na wanaabudu jua, alafu yule malkia ndo mfalme pale. Siku moja Nabii Suleimani alikuwa katika mihangaiko yake, katika msafara wake akagundua kuna ndege mmoja hayupo. Huyo ndege alikuwa anaitwa Hudhud. Kwa hiyo akatoa amri kwamba yule Hudhud kwa nini hayupo, na akirudi lazima atoe sababu itakayomfanya asimchinje yule Hudhud. Baada ya Hudhud kurudi, Hudhud akawa na story ambayo ikamfanya Suleimani asimchinje. Akamwambia kwamba nimetoka mashariki ya mbali, kuna mji huko wanaabudu jua, alafu mwanamke ndio mfalme kwenye ile eneo. Akamwambia basi nakutuma tena, naandika hii barua yule mwanamke aje huko. Yule mwanamke ndio akaitwa Malkia Barkis. Basi ikaendelea mbele, Malkia Barkis akaandikiwa barua, akaja, alikuwa na kiti cha enzi, Nabii Suleiman alikuwa kile kiti akichukua akatengeneza kiti kama kile. Kwa hiyo kuna story ndefu, mwisho wa siku na yule Malkia Barkis akaja akasilimu, akawa Muislamu. Kwa hiyo muunganyiko wa kile kisa mimi nilikuwa nakipenda sana katika maisha yangu. Nikasema inshallah ikitokea siku moja nimezaa mtoto wa kike, basi nitamuita Malkia Barkis.
Kwa sababu nikipo kwenye dini yetu ya Kiislamu ni visa ambavyo vipo. Kwa hiyo na yeye alivyonielezea, sasa na yeye ni baba mtoto mwenye haki ya kuchagua jina pia. Yes, nina jina pia zuri nimelipenda. Baby shower ilikuwa sisi hatufanyi kabisa, lakini marafiki zangu ndo walijipanga kwa sababu hiyo ni timu yangu ambayo ya shida na raha. Kwa hiyo wakasema haiwezekani, kama mimi mume wangu anataka tufanye maulid inshallah tujifungua salama, lakini wakasema sisi kama Mambo Marish kundi yetu pia lazima tukufanyie kitu, wewe ni rafiki yetu, unatoa sana kwetu na sisi lazima turudishe kwa wakati huo. Nikamwambia mume wangu kwanza, mwanzo alikuwa lakini baadaye akaja akaelewa na akakubali.
Nafikiri hata mwenyewe sasa hivi ataona vile vitu tulivyovipata kwamba hanunui pesa yake tena, gharama imepungua. Seti mume wangu. Hii ni ya kirafiki, kama wakina Nasibu wote wapo walikuwa wanaenda kushoot, kama hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana kumuona Mbosso amekuja amepita hapa. Yes. Nimeshangaa sana kumuona amepita hapa, wakina Rukamba wamepita hapa mara moja amenili. Wao walikuwa wamerudi mara moja kwa sababu mimi hapa sikai mbali na Nasibu. Yes. Kwa hiyo niliwaambia kifamilia kwamba nikamwambia kwamba sio ya umuhimu sana kuja pia. Kama ukiweza kupata nafasi unaweza ukaja, hii ni ya kirafiki zaidi. Yes. Maisha na kukiwa kuna vitu ambavyo mtu mwingine havielewi, anataka kuforce aelewe, lazima utajikuta kwamba anaandika chochote anachojisikia yeye kuandika. Labda wapatane afanye ni mtu, unajua kila mtu ana hisia yake. Mimi naweza labda nikawa nimeweka labda naimba labda nyimbo ya Zuchu labda Mauzauza, mtu akaona kwamba kamwimbia mwenzie na vitu kama hivyo. Lakini kila mtu ana uhuru katika mitandao kufanya anachojisikia kufanya. Sio kwamba mtu anachokifanya kitu kwa bando lake mwenyewe na vocha yake na simu yake mwenyewe kwa pesa yake kanunua, alafu umpangie vitu vya kupost au vitu vya kufanya. Kwa hiyo hiyo mimi kwangu haiwezi nisumbua wala nini, yani hakuna tatizo lolote.
No, mimi sija base, kila kitu kiko sawa na hawana tatizo lolote. Au mtu anaombea kwamba Sabra ameposti hivi, hawajui mimi muda mwingine hiyo account ya Sabra na mimi hapa kwenye simu yangu. Kwa hiyo hawana tatizo na hawana ukaribu wala hawana mazoea. Kila mtu ana play part yake. Mkubwa ana play part yake, mdogo ana play part yake. Kwa hiyo wao kazi yao ni kudili na mimi, sio kudili wao kama wao. Ndio maana hauwezi kuwaona wakaa pamoja, no. Yule atakuwa na mimi na huyu atakuwa na mimi. Kwa kila mtu anacheza na part yake.
Kwanza tunashukuru sana kwa sababu kuna wengine wa asilimia nyingi walikuwa wanaona aibu kuolewa mke wa pili, mke wa tatu, yes. Na ilikuwa kama ikitokea mtu anaolewa hivyo basi anafanya siri kweli kweli, yani ni kama mtu sijui kafanya nini sijui. Unanielewa? Yes. Kwa hiyo sasa kitu kilichokuwepo mwisho wa siku tunachotakiwa kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye amekupangia kwa hali hiyo. Kwa mtu unayempenda, ujali wewe kusema eti siwezi kuolewa mimi, hujapenda. Eti wewe mimi naolewa mke wa pili, mimi naolewa mke wa tatu. Patisha moyo wako unavyotaka. Na ndio maana sasa hivi unaona pia mtu anaolewa mke wa pili, anaolewa mke wa tatu, anadamsha harusi, yani watu wanakuja, wanakula, wanakunywa, lakini zamani ilikuwa kama ni ndoa ya mkeka. Kwa hiyo yes, kwa hiyo nashukuru hilo pia. Tumeweza kuwashtua watu wengine.
Umeona, kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana kiukweli katika mitandao na kila mmoja alikuwa akizungumza lake kwamba oh, Queen Darleen ameshajifungua, na sisi tulivyofahamishwa tukabidi tuje tulete hiyo story hapa kupitia YouTube channel yetu ili uweze kuipata, lakini ukweli ni kwamba Darleen bado hajajifungua na siku ya jana ndo alifanya baby shower yake. Umeona, siku ya jana ndo alifanya baby shower yake, basi watu wakawa wamehudhuria, marafiki zake, ili kuweza kumpa zawadi na kumtakia heri katika muda huu ambao amekuwa mjamzito na muda ambao anaelekea kujifungua. Na ukishaona mtu anafanya baby shower ujue amebakiza kama wiki 2 3 au mwezi ili aweze kujifungua. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri, na hata kwa mujibu wake anasema watu wengi ambao waliweza kusema amejifungua tayari walikuwa wakimtakia heri, hakuna ambaye alimwombea mabaya. Na kama hata ulinisikiliza vizuri katika story iliyopita ya Queen Darleen, nilikufahamisha kwamba nilikwambia kwamba hata sisi tuko happy kuona kwamba tukio kama hilo limetokea kwake, kwa sababu ametukanwa sana, amesemwa sana, mume wake pia amesemwa sana. Kwa hiyo linapotokea jambo kama lile ni jambo la kumshukuru Mungu na kumpongeza. Lakini kumbe yeye mwenyewe anasema na mume wake walibaki wanashangaa, watu wao wa karibu ndo wamezusha story hizo kwamba Darleen amejifungua, kumbe alikuwa bado hajajifungua. Na ukweli ndo huu ambao tumepatiwa. Nikasema si mbaya tuweze kufahamishana ili uweze kujua kwamba Darleen hajajifungua, lakini anaelekea hatua za mwisho na tunamwombea heri kwa Mwenyezi Mungu, basi amjalie aweze kujifungua salama. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nikasema inabidi tukuletee, na tunakuomba radhi kwa kile ambacho kilitokea kukuletea taarifa ambayo ilikuwa ina mchanganyiko. Kwa hiyo tumepata taarifa kamili, tukasema no, inabidi tukufahamishe, usiendelee kuelewa kile cha kwanza cha kujifungua, kumbe Darleen bado hajajifungua. Asante sana kwa kuendelea kuwa na YouTube channel yetu. Asante kwa ambao umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, tukuombe uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea. Utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.